Huyu Steve mnaomtukana, mnaomdharau, siku akidondoka, alafu tukapitia vitu fulani fulani, tutamkumbuka sana.
Jana bana ndio siku ambayo yamefanyika mazishi ya mamake mwigizaji wa Bongo Movie aliyefariki, namzungumzia Hawa Hussein maarufu kama Karina. Bana, mamake alifariki dunia siku kama mbili zilizopita, na jana ndio siku ambayo alikuwa anapumzishwa kwenye makazi yake milele katika makaburi ya Kisutu. Sasa miongoni mwa mastaa ambao walifanikiwa kufika kwenye msiba ni pamoja na Jacqueline Wolper bwana, na Jacqueline Wolper akapata fursa ya kufanya mahojiano na mtandao fulani kule Tanzania, na kupitia mahojiano haya akawa ameuliza kitu kuhusiana na Steve Nyerere. Unakumbuka juzi nilikwambia kwamba Steve ndiye alikuwa star wa kwanza na pekee ambaye alifika msibani wa kwanza na akachangia pia kiasi fulani cha pesa katika masuala mazima ya msiba huo. Sasa Jacqueline Wolper bana akaa katika mahojiano haya amezungumza mambo mengi, lakini akataja issue ya Steve Nyerere na masuala ya msiba. Unajua kila kunapotokea msiba, hususan haswa msiba wa mastaa, Steve huwa anatajwa sana, maana ndio jamaa ambaye huwa yuko kwenye bodi ya kushughulikia makomiti ya kushughulikia masuala ya mazima ya uzikaji, msiba mzima, uchangishaji wa pesa na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku pia huwa anasemwa sana. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba anapenda shobo sana, ni jamaa ambaye anapenda kujipendekeza sana, na wengine wakawa wanasema kabisa kwamba pia pesa huwa zinapotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Sasa Jacqueline Wolper akawa anasema kabisa kwamba miongoni mwa watu ambaye binafsi ana respect kwa kitu ambacho wanakifanya ni pamoja na Steve Nyerere, na akasema kwamba ipo siku Watanzania hususan mastaa watakuja kumkumbuka wakati ameshaondoka, ndio watakuja kugundua umuhimu wake, na akataja kwamba kuna siku aliweka post ndefu sana ikiwa anamappreciate Steve na kusema kwamba wengi wanamchukulia poa kutokana kwamba mshikaji bado yupo hai, na hata ushangaa kuona baadhi ya watu ambao wanamponda Steve akiwa hai ndio hao ambao watakuja kumsifia kipindi ambacho atakuwa amedondoka. Akawa amesema kwamba Steve anapitia vitu vingi, sio tajiri sana, sio eti kwamba ni mtu ambaye anajiweza sana, lakini huwa anajitolea sana kwenye masuala ya uchangishaji, masuala ya kusaidia inapokuja swala la msiba, hususan msiba wa wasanii. Akamsihi bwana Steve asichoke na moyo wake wa kusaidia, asichoke na maneno ya watu, na asichoke kabisa kwamba kuendelea kutoa misaada kutokana kwamba watu wanamsema sana, sababu anasema kwamba yeye binafsi anamjua Steve kama mtu mwenye roho moja safi tena sana. Yes, ndio kitu ambacho alikuwa amekisema Jacqueline Wolper bana kwenye mahojiano hayo. Lakini wewe pia nadhani kwamba kuna vitu na baadhi ya mambo ambayo umeshayasikia kuhusiana na Steve Nyerere, hususan masuala ya msiba bana. Jamaa huwa anatajwa sana kwa wema na kwa ubaya pia. Anachosema Jacqueline bana, unamsupport, unakubaliana naye au la? Comment section huwa ipo wazi siku zote kwa ajili yako. Stick around. Hii hapa ni Rama K Online.